Unavyojionea ni shangwe kuelekea tarehe 19 na tuko Mbagala Zakhem, na hichi unachojionea bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea hapa. Mimi naitwa Morris, ngoja tupige naye story manake naona kama kuna kitu hivi anacho. Bwana, inakuwaje?
Bwana, kama kawaida.
Tuko vizuri?
Mambo good kabisa.
Shangwe kama lote.
Shangwe kama zote.
Kabla ya tarehe haijafika, jasho linakuvuja kuelekea kwenye mchezo huo. Hebu tupe kwanza experience ya haya masaa mawili matatu mpaka tunafika hapa.
Bwana, kwanza ni vibe kubwa sana haijawahi kutokea. Hii ni hamasa ambayo inafanyika kimataifa. Kwa sababu hii unavyoiona tamasha hili au hamasa hii, ndugu yangu, hii Simba sasa hivi ni moto. Hii Simba sio ile ambayo watu wanaichukulia kwamba ni oya oya. Hii Simba sasa hivi ni Simba ya uhakika, ni Simba ambayo sasa hivi sababu ambayo iliyofanya mpaka Simba inakuwa hivi ni goli 5, bao 5 ndio zimetufanya mpaka sasa hivi shangwe kama zote. Kwa sababu gani?
Goli 5 zipi hizo?
Goli 5 hizo unazijua wewe.
Hizo hizo za mtani.
Za mtani. Zimefufua makaburi na mpaka dakika hii hamasa inafanyika na usajili unafanyika. Sasa hivi hakuna uzembe tena katika.
Bwana, jana wanasema mmefanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 19, lakini watu wanasema mbona yule Kagera alitakiwa apigwe goli 7 na kuendelea. Mazoezi gani jana mmefanya?
Kwanza mimi nasema ule ni mchezo. Mchezo ule pale huwa kuna mambo matatu: kushinda na kutoa sare, kudraw na kufungwa. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Kagera Sugar walitupania sisi na walichukulia kwamba wanatuweza. Na figisu figisu ambazo walikuwa wanazianzisha kwamba sisi tuweze kupata kadi nyekundu, lakini kwa uwezo wake Mungu haikufanyika hiyo na haikuwa hivyo. Kwa hiyo wameona kwamba sasa ili mradi Simba ameanza sasa kutoboa nyavu, imekuwa sasa kwao ni gumzo sasa na mpaka wameshindwa na punzi ikawa imewakata. Tumewapa discipline ya goli 3 na John Rafael Bocco ameweka kamba.
Bwana, mimi nilitegemea wakati nakuja Mbagala, nilitegemea mawe yatakuwa mengi sana kwa semaji, lakini sijayaona mawe.
Bwana, hayo ni maneno tu kumtisha nguruwe kwamba ukipita katika eneo langu mimi nakuchapa. Hakuna, hayo ni maneno, huu ni mchezo. Huu ni mchezo, na ikiwa leo hamasa kama unavyoona tupo hapa Mbagala. Kwa hiyo wengi ambao ni washabiki wa Simba wametupokea vizuri na tupo hapa katika uwanja huu tunafanya timbwili timbwili na unavyoona shamsham mashamsham kama yote. Yeah.
Hebu waambie kwanza mashabiki wa Simba pale.
Oya mashabiki, niwaambieni kitu, hakuna kulala sasa hivi. Simba hii ni Simba ya Benchika. Simba hii tumwacheni Benchika. Hapa hamasa inafanyika. Kuweni tayari katika mchezo wa Wydad Casablanca. Sisi tunafanya kazi kubwa na hii hamasa mnaotuona mpaka sasa hivi hapa mnatuangalia. Bwana, vibe kama lote. Acheni na watu ambao wasiojua kuongea na wasiojua kusoma. Hii ndio Simba, watu wenye akili zetu na watu wenye disiplini na watu wenye degree zetu.
Kuna mawe Mbagala?
Hakuna mawe huko. Hakuna mawe huko.
Hakuna mawe.
Mawe yatokee wapi? Hapa ulinzi kwanza kama wote. Mashabiki wamejitokeza kama wote. Mawe yatokee wapi?
Bwana, tarehe 19 Wydad ya kufa ngapi?
Tarehe 19 alizokufa Kagera na yeye huyo huyo atakufa hizo hizo tatu.
Tatu.
Sana.
Bwana, fresh.
Bwana, pamoja sana. Mimi nikiwa ni mjukuu wa Mzee Majuto kutoka pale Tanga, napatikana hapa Dar es Salaam, mtaa Mission Mbagala. Asante.